Aliyejihudhurisha na kila mmoja aliyeandaa maneno ya kuongea naye. Naomba roho ya utulivu ikawe juu yetu na kila kitu kikaende sawasawa na kilivyopangiliwa. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen.
Salamu alaikum. Uhuru wa Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu ni mwema kila wakati. Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi hawa ni wa kata ya Bujora, kijiji cha Kanyama. Nafikiri wana shauku kubwa sana kuweza sasa kusikiliza ambayo uliona mwako. Lakini pia sitakuwa na mengi sana ya kueleza kwa sababu muda nao umetutupa mkono kulingana na kazi ambayo tumeifanya awali kuweza kutembelea maeneo ambayo yalikuwa na shida kwenye kijiji cha Kanyama. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nafikiri sitakuwa na mengi sana ya kusema isipokuwa tunakupongeza kwa yale ambayo unayachukulia hatua na kuweza kuyafanyia kazi. Lakini pia mimi ni shahidi na wananchi wa Kanyama wao ni shahidi. Umejaribu kutatua migogoro mingi sana kwenye maeneo mbalimbali. Ukienda kata ya Ngaya kulikuwa na mgogoro wa siku. Ukija Kahangala umetatua ule mgogoro, Nyangugu umetatua mgogoro, itashindikanaje Kanyama? Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakufanya makosa kuweza kukuteua kwa mkuu wa wilaya na kukuleta kwenye eneo letu la wilaya Magu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nakupongeza sana sana kwenye eneo letu hili, ili sasa wananchi waweze kusikiliza ulionao, lakini pia wananchi wanawezekana kama itakupendeza sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sitakuwa na mengi sana na kuomba sana Mheshimiwa, karibu sana, ujisikie kama uko nyumbani. Karibu sana, usimame uweze sasa kuongea na wananchi. Karibu sana Mheshimiwa.
Kabla sijasema mtazamo wangu na maelekezo yangu kuhusiana na migogoro mingi inayotuzunguka hapa, ningeomba sasa tutumie fursa hii kuwasikiliza wananchi, sababu tuko hapa kwa ajili ya wananchi. Hawa ndio kila kitu, wakinuna sisi hatuwezi kitu. Na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli hapendi hawa wananchi wanune, hapendi hawa wananchi wafanyeje? Wanune. Na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba wananchi wetu kwa ujumla wao wanatabasamu. Na mimi niwahakikishieni nitawafanya mtabasamu.
Ni mwenyeji wa hapa. Mimi kero yangu, mimi ni mzaliwa hapa, ni wa miaka nenda rudi. Sasa kipindi 2007 ulikuja upimaji wa kuingiliana viwanja, viwanja vikawa vimeingiliana na jirani yangu, akawa ameuza, mimi sikufidiwa hela yoyote. Sasa mwaka 2007 mwezi wa 8 kaka yangu akawa amepata ajali. Sasa alipopata ajali tukawa tunadaiwa bili Bugando, ikabidi ile sehemu tutafute mteja tukate tumuuzie. Tulipomuuzia yule mteja akaanza kujenga msingi. Yule aliyonunua kwa jirani yangu akaja kusema hapa marufuku, hapastahili kujengwa, ili eneo ni langu. Na mimi siku hiyo nilikuwepo, nikamuuliza wewe ni eneo lako ulishatufidia sisi na kutulipa? Akawa ameondoka, akawa amekuja na mpimaji akasema twende, akawa ameondoka. Mimi nikaendelea kunyamaza, nikaacha. Wamejenga, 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 nyumba imefika kwenye renta. Ilipofika kwenye renta ikabidi watuite kwenda Magu, tukaenda Magu. Tulipofika pale Magu na akasema, tukaingia, alikuwepo na mwenyekiti msaidizi, tukakaa mle, wakaanza kuongea, akasema wewe dada una makosa, umemtapeli huyu kijana kumuuzia eneo ambalo sio halali. Hili eneo ni la huyu baba, kwa nini usingemtafuta huyu baba na kumuuzia? Nikauliza miaka mingapi tokea eneo limepimwa hatujalipwa kitu chochote? Ina maana shida imepatikana, sisi tutaacha kuuza kweli? Na hela tunadaiwa Bugando, inawezekana. Wewe dada una makosa, yaani haiwezekani kuuza hii nyumba, inaruhusiwa ibomoe na itoke hapo, ili eneo ni la huyo mbaba huyo. Kweli eneo nyumba ikabomolewa, mawe, yaani kila kitu. Yule mvulana naye akawa anasema anadai hela. Wewe dada nitapeli, umenitapeli. Nikamwambia mimi sijakutapeli, ili eneo lilikuwa halijalipwa. Mimi nisingeweza kukuuza na kukutapeli. Mimi ndio kero yangu hiyo.
Asante.
Kisasa na alikuwa ameboresha ile miti ambayo inani. Hakukuwa na hoja yoyote ya pale alipokuja rais kwamba kuna Mabina amedhulumu mtu, marehemu Mabina labda amejiongeza eneo. Hii imezuka zuka tu, kakundi ka wachache ndio wametia sumu kumharibia marehemu, lakini marehemu ni eneo halali na maandishi yapo. Naomba kauli hiyo atengue.
Asante.
Hili swala limekuwa la muda mrefu. NSSF ni taasisi ya umma, ilinunua eneo hili kwa marehemu Clement Mabina. Taratibu za ununuzi NSSF kama taasisi ilifanya kwa mhusika pamoja na ardhi, na hati iliandaliwa, NSSF ikapewa hiyo hati. Yaliyokuja kujitokeza baadaye, wanakijiji walikwenda mahakamani wakisema kwamba baadhi ya sehemu yao ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya matumizi kama kuni, kokoto, mawe imechukuliwa katika hile eneo ambalo NSSF imeuziwa. Wanakijiji wakiwakilishwa na baadhi ya grupu la watu fulani, wanakijiji 88 walipokwenda mahakamani walikuwa kiishtaki serikali ya kuishtaki ya familia ya Mabina, lakini yule mwanasheria alisema kwamba NSSF kama wanunuzi wapo, ardhi na mkurugenzi wa wilaya Magu kwa sababu ni katika eneo lake. Hiyo kesi imekuwa ni ya muda mrefu, lakini NSSF ilichukua hatua ya kuitoa mahakamani kwamba tuongee nje ya mahakama tukubaliane, kwa sababu NSSF kama taasisi ya umma na wanakijiji sio jambo jema kuwa wanalumbana mahakamani. Tulifuata taratibu nyingi, tulikaa na mwenyekiti Yona na wajumbe wake, tukatafuta namna gani ya kusuluhisha hili suala. Na katika maongezi tulikubaliana kwamba labda tuwajengee kitu fulani ambacho kila mwanakijiji atafaidika kwacho. Tukakubaliana kujenga shule madarasa 4. Tulikwenda kwa Magu tukapata na ramani, lakini tatizo likajitokeza kwamba hiyo shule ijengwe wapi? Eneo la kujenga shule likakosekana, kwa sababu lazima hiyo shule ikidhi mahitaji ya ramani za shule na mipango miji. Ilivyokosekana nafasi ya kujenga, swali likasimama kwa muda. Ilivyosimama kwa muda, uongozi nao ukabadilika wa shirika la NSSF. Uongozi uliobadilika, waliokuja upya tena, tukaanza upya tena, tukaongea na tukaenda kwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Dr. Sengati ofisini kwake, tukiwa na mkurugenzi mkuu wa NSSF, mkurugenzi wa uwekezaji, mkurugenzi wa matekelezo pamoja na meneja na mimi na afisa utawala. Tuliongea yaliyojiri na majibu yaliyopatikana katika hilo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Magu Dr. Sengati ataongea. Naomba niishie hapo.
Mimi nitajikita kwenye mgogoro wa mlima wa pale juu uliosababisha mtafaruku mpaka kusababisha kupoteza upendo wetu wawili. Cha kwanza nakisemea, hawakufuata utaratibu namna ya uchukuaji wa mlima ule, ndio maana wananchi wakaghadhabika na yakatokea yaliyotokea. Ndugu mgeni rasmi, wananchi wa Kanyama wamekuwa na kilio kikubwa kuhusu hilo swala, maana tumeenda sehemu nyingi, tumefika kata, tukaenda kwenye wilaya yetu. Kipindi hicho mkuu wa wilaya alikuwa Lihana, na bado tukamleta mpaka kwenye eneo husika, na taswira ya eneo akaliona na mgogoro ulivyokuwa akauona kwa masikitiko makubwa, na wananchi wakaandamana mpaka yeye akaona aibu, akarudi kwenye kata, tulikaa tukakubaliana, akatoa ahadi, nikiwa kama mkuu wa wilaya yenu nimeagizwa na mkuu wa mkoa kumaliza mgogoro wenu huu, ninawaahidi nitawapa majibu ya msingi. Bahati mbaya akawa ameondoka yule mama, hakuweza kurudi. Kipindi wananchi wanatahamaki kusikiliza, kusubiri majibu ya mkuu wao wa wilaya, wakaja watu wa kupanda mipaka na kuzuia wakisema hii ni mali yetu. Wananchi walighadhabika na yakatokea aliyotokea. Ndugu mzee mkuu wa wilaya, Hili swala liangalie kwa macho mawili. Wananchi wamekuwa na maswali ya kutuuliza tukakosa majibu, maana hili swala limefika mpaka mkoani. Na nakumbuka kuna kikao cha mkurugenzi wetu alikuja hapa, walipomuuliza yeye hakupindisha, alisema jamani, sitakuwa na majibu ya hilo swala. Inafika sehemu wananchi wa kitongoji cha Kanyama sasa wanashindwa, wakamuulize nani wapate majibu ya msingi.
Ule mwelekeo kama ni uhasama unaendelea kutanuka, tunashindwa kufanya shughuli za maendeleo. Ukipima faida na hasara za mgogoro unakuta kwamba hasara ni nyingi zaidi ya faida. Kwa hiyo unafika kipindi mgogoro unakuchosha. Hapo ndipo ambapo huu mgogoro umefikia, na ndio maana wadau husika, pande zote husika, wakafikiri ni vyema basi wamshirikishe mkuu wa wilaya kuona kwamba huu mgogoro unafikia mwisho kwenye ajenda. Mimi niliambiwa mwanzo kwamba hili swala la Bukelebe, hili swala limekuwa ni kero kwa wananchi, lakini kwa wananchi wote sasa limekuwa ni kero, lakini hata kwa wadau wa karibu, kwa maana ya familia ya Mabina, NSSF, na wao wakawa limeshafika pindi wanaliona ni kero. Unajua, katika migogoro sisi wataalamu na wabobezi wa usuluhishi wa migogoro, huwa inafika kipindi pande zilizo kwenye mgogoro zinachoka na mgogoro, wanaita kuwa fatigue, yani wajisikia umechoka. Yale ambayo mlikuwa mnafanya collusion na viongozi ambao sio waaminifu, na nimesema kuna serikali zilizopita, baadhi ya serikali zilikuwa sio waaminifu, wapimaji walikuwa sio waaminifu, wanachukua maeneo ya watu bure, wanafanya fitina, wanatenda si haki. Sasa ninaelekeza hayo maeneo yote yanarudi kwa walionayo. Nyie na NSSF mbaki kwenye maeneo yenu ambayo ni ya haki, ambayo kweli mliyanunua na ni haki yenu. Na kwa mantiki hiyo, mkurugenzi naelekeza mpitie hayo maeneo upya kama nilivyopitia mimi, na mweke alama na mchole ramani upya kuonesha hayo maeneo ya wananchi ya baki ya mzee Mabina na NSSF watajuana wao wenyewe. Lakini tangu leo ninasitisha matumizi yoyote ile yoyote yale ya hayo maeneo, kuchimba mawe, sijui kufanya nini, mpaka nitakapoleta maelekezo, na nitayaleta mapema iwezekanavyo, haitazidi mwezi mmoja. Ila shughuli zote za uchimbaji kokoto, sijui mchanga kule, achaneni nazo. Tukikukuta kule tunalala mbele na wewe. Lakini hivyo hivyo hili eneo la Kanyama ambalo limekuwa na mgogoro mkubwa hadi likapoteza maisha ya watu, mimi kama mkuu wa wilaya nasema kwamba hilo eneo lisitumike tangu leo, kwa sababu ninalitangaza nalo kuwa eneo la kijiji husika. Nisione watu wanaanza kujinasibu kwamba ni eneo lao. Hilo eneo ninalirudisha kijijini, la mlima nini unaitwa nini huu? Kanyama, linarudi kijijini. Lakini ninachozuia, hakuna matumizi yoyote yaendelee pale. Wale wanaochimba mchanga waache, wanaokati sijui piga kokoto waache, mpaka ndani ya mwezi mmoja sisi tutajipanga tuje tena tuwaelekeze, lakini tuwashirikisha viongozi pia matumizi yake sahihi, ili tuweze kwenda vizuri. Tunataka tuyafanye haya maendeleo yawe na tija, yawe na tija kwa kizazi hiki na kizazi kijacho. Kwa hiyo hayo ndiyo maelekezo yangu. Yale mengine ambayo mtu wa ardhi ameshayasema mimi siwezi kuyarudia. Watu wa ardhi mjipange sawa sawa. Wananchi wanaonekana kabisa wanyonge, ni malalamiko tu. Kwa nini hakuna kitu kizuri wanasema juu ya idara ya ardhi? Lazima tujitathmini. Idara ya ardhi mjitathmini na muendelee sasa kufanya kazi kwa weledi mkubwa kwa kuzingatia professions zenu. Kwa hiyo mimi ndugu zangu, baada ya kusema hayo, kwanza nimeshachoka. Huu mgogoro umenichosha na naamini nimeumaliza. Yule ambaye atakaidi maelekezo yangu, akaidi kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni. Uelewe mkuu wa wilaya anamwakilisha rais.
Mkuu wa wilaya ndio mwenye ardhi kwa niaba ya rais, lakini serikali ya kijiji ndio yenye ardhi pia kulingana na sheria zilizopo. Kwa hiyo mimi nimeshamaliza huu mgogoro, kwangu mimi umeisha. NSSF mtakaa na wateja wenu, familia ya Mabina, mtaona mfanye nini. Moja, wanaweza kuwapatia mahali kwa sababu wana mahali chungu nzima. Wanaweza kuwapatia ardhi jingine kule wakakompensate ile ambayo tumewanyang'anya pale. Hilo ni moja. Lakini nyinyi ni wateja wenu, inawezekana mnadaiana, mkate mbele kwa mbele pesa zao, ila mimi siwafundishi. Nyie nendeni mkakae huko myajadili, ila kwangu mimi nasema na natangaza mgogoro umeisha.